Yesu, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, maana unastahili, maana unastahili kuitwa Mungu, unastahili Mwokozi mwema, unastahili ee Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa za mioyo yetu. Oh, asante Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi mwema, asante Mungu wa mama mwanzilishi, asante kwa uzima, asante kuleta watu wako mbele za uso wako asubuhi ya leo, tukiwa na hakika mfalme wa amani umetayarisha neno la kutufaa katika maisha yetu. Ee Mungu wa mwanzilishi, asante, pokea utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea shukurani ya Mwokozi mwema. Asante Mwokozi Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Mwokozi Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi mwema, asante Mungu wa mwanzilishi kwa wema wako na fadhili zako, kwa neema yako kuu ambayo umetufunika Mwokozi mwema. Asante Mwokozi Yesu, asante, asante Mwokozi Yesu.
wewe Bwana,
Hakuna kama wewe.
mwenye kutuinua, kutubariki, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Shangilia Yesu. Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Oh, wa huruma kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Oh, hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna kama wewe.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka niimbe pamoja na Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana. Nataka nikae na Bwana.
Chezea Yesu. Aha, kwa Yesu kuna raha.
Hallelujah. Usifiwe Yesu. Oh, hallelujah.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh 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 hallelujah.
Yale umenitendea, usifiwe, usifiwe milele. Hallelujah.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda Baba yashangaza dunia, usifiwe milele. Hallelujah.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda Baba yashangaza dunia, usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ongeza na makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Usifiwe milele. Haleluya. Usifiwe daima. Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Usifiwe milele. Haleluya. Usifiwe daima. Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Yale umetenda Baba tunakushukuru. Usifiwe milele. Haleluya.
Usifiwe Yesu, oh hallelujah. Usifiwe Yesu, oh hallelujah.
Music. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Kweli mimi nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Tupaze sauti zetu tumwimbie Mungu wa mwanzilishi. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Kweli nataka niishi nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Kuna uzima, kuna uzima, mimi nataka. Kweli kuna uzima, kuna uzima, mimi nataka. Kweli kuna amani, kuna amani,
Nataka nikae na Bwana.
kuna amani, kuna amani,
Nataka nikae na Bwana.
Oh, kuna uzima,
Kuna uzima, kuna uzima. Nataka nikae na Bwana.
kweli kuna uzima,
Kuna uzima, kuna uzima.
mimi nataka.
Nataka nikae na Bwana.
Oh, kuna amani, kuna amani,
Kuna amani, kuna amani. Nataka nikae na Bwana.
oh, kuna amani, kuna amani, nataka.
Kuna amani. Nataka nikae na Bwana.
Kuna amani, kuna amani, mimi nataka.
Kuna amani, kuna amani. Nataka nikae na Bwana.
Oh, kuna amani, kuna amani, nataka.
Kuna amani, kuna amani. Nataka nikae na Bwana.
Oh, kuna amani, kuna uzima, mimi nataka.
Kuna amani, kuna uzima. Nataka nikae na Bwana.
Kweli kuna shangwe na amani, mimi nataka.
Kuna shangwe, kuna shangwe. Nataka nikae na Bwana.
Kweli kuna furaha, kuna furaha, mimi nataka.
Kuna furaha, kuna furaha. Nataka nikae na Bwana.
Shangilia Yesu. Hey! Imba, kuna amani, kuna amani kwake Yesu.
Nataka nikae na Bwana.
Kweli kuna furaha ya moyo wangu. Haleluya.
Nataka nikae na Bwana.
Kweli kuna shangwe, kuna shangwe, mimi nataka.
Kuna shangwe, kuna shangwe. Nataka nikae na Bwana.
Kuna shangwe, kuna shangwe, mimi nataka.
Kuna shangwe, kuna shangwe. Nataka nikae na Bwana.
Mshukuru Mungu wetu tena
We thank our God again.
kwa mwanzilishi ametulinda tangu jana mpaka ametupa tena jioni ya leo.
God of the Father has secured us right from yesterday to this evening.
Hatuchoki
We don't get tired
maana hatujafika bado.
because we haven't attained yet.
Afikaye ndiye hupumzika.
One who attains the one who rests.
Lakini mwenye hajafika
But one who has not attained,
toka mwambia karibu, anakwambia asante,
even if you welcome him, says thank you,
maana anakokuona ni kule aendako.
because he's seeing his destiny.
Nasi hatujafika,
We've also not attained.
ndio maana tuko mbioni
That's why in the race
tufike tunakoenda,
to attain our destiny,
tufike salama.
to reach there safely.
Tunaenda wapi?
Where are we heading to?
Katika ufalme wa Baba.
To the kingdom of the Father God.
Na njia iliwekwa hapa, inasema njia hiyo haipiti kila mtu,
And the way was set here. It says that way, nobody go through it.
ni wale wanaoonekana kama hawana maana,
It's upon those who sound to be nothing, those who sound to be foolish.
wanaoonekana wajinga, ndio wanapita katika njia hiyo.
Those are the ones going by that way.
Inasema chuo wajapoonekana kuwa wajinga,
The Bible says, though they look foolish,
lakini wanaopita katika njia hiyo
but those going by that way
wataokoka.
shall be saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema iko njia inaitwa njia ya utakatifu,
He says there's a way. It's called a way of holiness,
njia ya utakaso.
a way of sanctification.
Wapitao katika njia hiyo, wajapokuwa wajinga,
Those going by that way, though they look foolish, they'll never perish.
hawatapotea.
Tusomee Isaya 35:8.
Read for us Isaiah 35:8.
Inaonekana kama huna maana,
It sounds you are nothing,
kama ambaye hutaki maendeleo,
as if you don't need any progress,
maana wajiepusha na njia za mkato,
because you are separating yourself from the ways to compose.
kujiendeleza ni kama unaechelewa,
Maybe you are led to progress,
lakini unamngojea Bwana
but you are waiting for the Lord
akupe iliyo haki yako.
to give you what's right for you to have.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala kinyonge, ziko njia za haraka za kuwa ule vizuri tayari,
You are eating very feeble. And there are quick ways to feed yourself very well, but they are not righteous.
lakini si za haki, si njia za utakatifu, si njia za haki.
These are not the ways of holiness. These are not the righteous ways.
Sasa wafanana kwa mjinga na yule naye anachelewa maendeleo.
So you sound to be foolish.
Kwa nini?
Why is that late in progress?
Bado yeye tu anaonekana asiye na maendeleo
He just need
katika mtaa huu, waonekana mjinga,
in this village. You sound to be very foolish.
lakini Mungu anasema hutapotea, hutapotea, maana wamngojea yeye apeanaye kwa njia ya haki.
But God says you won't perish. You'll never perish because you're waiting for him who gives in a way of righteousness.
Kesho utaona vimekuwa vyako vya halali ambavyo mtu hawezi kukunyang'anya.
Tomorrow you see they are all yours righteously, that no one can rob from you.
Umepata madaraka yako ya halali kazini kwako, si yale ya njia za mkato.
You've got your title righteously at your work, not through shortcuts.
Ujapochelewa, lakini uko pale unamngoja Bwana.
Though you are late, but you are there waiting for the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kutimiza utiifu na kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu,
Through fulfilling obedience and doing the work of God with faithfulness,
au kazi ya kuajiriwa kwa uaminifu.
or maybe in employment faithfully,
Kesho utaona umeketishwa mahali ambapo mwingine hawezi kukuondoa pale, mahali ambapo hata wewe mwenyewe huna shaka, maana hukuketishwa pale kwa njia ya mkato, kwa njia ya sio ya halali
tomorrow will be made to see through a place no one can move you out, a place you're not doubtful at all, because you never used any shortcut in maybe false way
ambayo unaweza kuwa na shaka watu wakajua.
that you can be doubtful. Should people know?
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tusomee 8, Isaya 35:8.
So, read for us 8. Isaiah 35:8.
Na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya watakatifu, ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
And an highway shall be there, and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those they wayfaring men, though fools shall not perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo patakuwa na njia,
There shall be highway,
na njia kuu,
and a very great way,
na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
and that way will be called a way of holiness.
Wasio safi
Those who are not clean
hawatapitia juu yake.
shall not pass over it.
Tunaona wanazunguka huko,
You'll see them going round
maana hawana haki ya kupita kwa njia hiyo.
because they are not righteous to pass over that way.
Wasio safi hawapiti katika njia hiyo,
Those not clean will not go by that way.
lakini itakuwa ni kwa ajili ya watu hao
But it will be for the sake of those who are traveling.
wasafirio. Wajapoonekana wajinga,
Though they sound foolish,
wanaishi kana kwamba hawajui kutukana,
they are living as if they don't know how to insult.
wanaishi kana kwamba ulevi hawajui kulewa,
They live as if they don't know drunkenness.
wanaishi kana kwamba zinaa viungo hawana vya kuendea hiyo zinaa.
They live as if they don't have the limbs to go to pleasures.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wajapoonekana wajinga
But though they sound to be foolish, they'll never perish.
hawatapotea. Kesho watakuwa na baraka,
Tomorrow they'll have blessings.
watakombolewa na Bwana
They'll be redeemed by the Lord,
na watakuwa na mema yote chini ya jua.
and they'll have all goodness under the sun.
Na ndio njia hii tulionayo hii.
And that is the way we have.
Yafanana kama utaanguka kesho,
It sounds like you fall down tomorrow.
unalegalega nje, unalegalega, lakini ndani huwe imara
You are hesitating. That way you are waving. But you should be very firm in you,
kutimiza la Mungu, ukimwamini Bwana Yesu aliyetoka kaburini na akasema imekwisha,
fulfilling that of God, believing in the Lord Jesus, who came from the tomb and said it's enough.
aliyeifuta hati ya hatia ya dhambi zetu
Him who read the certificate of accusation of our sins
ili sisi tupate kuhesabiwa haki mbele za Mungu.
so that we may be counted righteous before God.
Kwa hiyo njia hii
So this way,
ni kwa wale wasio na haraka.
it's for those who don't make haste.
Walio na haraka watajikwaa,
Those who make haste will stumble
waseme mambo yamebadilika,
and say things have changed and get tired
wachoke, maana una haraka, huna kumngojea Bwana.
because you're in a hurry, don't wait for the Lord.
Lakini wamngojea Bwana, Biblia inasema hawatapotea, watapata nguvu.
But those who wait for the Lord, the Bible says, they'll never perish.
Mimi sitaja kukusudia mimi kila wakati.
That's why I'll never forsake testifying to you.
Historia yangu
My history
na safari yangu hii tangu kuokolewa,
and my journey here. From the time I was saved,
sikuinuka mtu wa kusifiwa
I never grew up one who is praised.
wa makubwa,
Maybe big things.
ni fedheha na manyonge.
It's dismay and weaknesses.
Haleluya!
Hallelujah.
Fedheha na manyonge.
Dismay and weaknesses.
Ulale hujui kesho
You sleep not knowing tomorrow.
itakuweje.
How will it be?
Nimeoza ndoa na mwana wa watu,
I've been solemnized to a lady.
yale marupurupu ya harusi sijui ilikuwa ni 600, sijui ni 600, zilikuwa mia nyingi.
I don't know, the gift was around 600 shillings.
Kule kupanga tayari hiyo mapeni hayo,
Just planning for the money,
tulikosana siku hiyo ya kwanza.
we disagreed during the first day.
Mimi nataka hivi na yeye anapanga hivi.
I want this way, and she's planning this way.
Yeye anasema hii tupeleke shukurani na hii.
She's saying this one we take for gratitude.
Mimi nami nina vyangu, nami nitakavyo.
I too, I have my own needs.
Sawa, shukurani ndio hii.
Fine, this is a Thanksgiving.
Lakini nawaza tupitie Mombasa,
But I'm thinking about going by Mombasa.
kanunue angaa masufuria, maana hiyo nyumba tunahamia naijua mimi mwenyewe.
We buy the pans because the house you're moving to, she doesn't know.
Yeye haijui. Haina hata meza, haina hata kiti, hata beseni la kuogea sijui hakuna.
There's no table. There's no chair. Even a trough is not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikamwacha akapanga, lakini kule moyo nasema utajua mwenyewe.
So I gave her time to plan. But in my heart, I say it's upon you.
Mimi nawaza tupitie na Kongowea tununue angaa sufuria, maana sufuria ni moja.
I'm thinking go by Kongowea to buy the pans because we only have one pan.
Haya tupange, tukapanga.
Now let's plan. We planned.
Tumetoka Chonyi tunateremka barabara ya lami,
From Chonyi coming to the tarmac road,
kila mmoja ana wazo lake.
everyone is thinking of his own.
Amen.
Amen.
Nataka kujua kuna laana kweli.
If you want to know there's a curse truly.
Hayo masanduku yamekuwa mazito tayari.
No, the boxes are already heavy.
Yeye anasikia atupe lake chini huko.
She feels like throwing her own down.
Mimi nami langu nasikia hata ni zito.
I'm also feeling like mine is so heavy.
Na ndio ni wiki moja tu.
That's only 1 week in marriage.
Na tabu zilifuliza namna hiyo.
And the problems are multiple.
Matatizo namna hiyo.
Complications in plenty.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matatizo.
Complications.
Lakini Mungu akaturehemu, tukawa karibu na watu wa Mungu.
But God had mercy upon us. You are very close to the men of God.
Matatizo yako kweli, lakini tuko karibu na watu wa Mungu.
There are complications truly, but you are close to the men of God.
Tunashinda humu kwa mashauri humu.
We stay here during the counseling.
Hallelujah.
Hallelujah.
Njia iliyowekwa ambayo watu wakiifuata ya kutubu dhambi na kuacha, hiyo njia hiyo hupotei, hupotei.
The way said that should people follow to repent sin and forsaking them, that way you'll never perish. You'll never perish.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu zangu, kuna njia mbili za mwanadamu achague mwenyewe: njia nyembamba ni ya watakatifu walio na matendo na mawazo safi mbele za Mungu.
Hapo patakuwa na njia kuu na njia nayo.